Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Polisi Tanzania wanasema kwamba baadhi ya watu wanaohusika katika mashambulizi kwenye mpaka wa nchi hiyo na Msumbiji ni Watanzania. Zaidi ya watu milioni 18 wameambukizwa virusi vya korona hapa Marekani, huku visa vya maambukizi vikiendelea kuongezeka. Aina mpya ya virusi vya korona yasababisha wasiwasi mkubwa kote duniani, safari za ndege kuingia na kutoka Uingereza zikisitishwa. Naam, kutoka Washington DC, Marekani, karibu kwa nusu saa ya habari na makala maalum kutoka Sauti ya Amerika. Hujambo? Mimi naitwa Kenneth Bwire. Jeshi la polisi Tanzania limesema kwamba raia wa Tanzania wanahusika na mashambulizi yanayofanyika mpakani mwa Msumbiji na Tanzania. Kamishina wa operesheni na mafunzo katika jeshi la polisi Tanzania, Liberatus Sabas, amesema kwamba baadhi ya mashambulizi yanayotokea katika eneo la kusini mwa Tanzania mpakani na Msumbiji yanafanywa na vijana waliotoroka Tanzania baada ya kufanya vitendo kama hivyo katika mikoa ya Pwani na Tanga. Liberatus Sabas amesema kwamba licha ya matukio hayo ya mashambulizi kudhibitiwa kwa kiwango kikubwa, jamii ya Watanzania inatakiwa kufuatilia kwa karibu sana mienendo ya vijana katika jamii ili kukomesha hali ya vijana kujiunga na makundi ya uhalifu. Amesema kwamba baadhi ya vijana hao walitoroka shule na kujiunga na makundi hayo.
Wapo baadhi ya wanafunzi wametoroka kwenye mashule na kwenda kujiunga kwenye makundi kama haya. Baadhi yao tumewakamata, lakini wengine tunasikia wamevuka mipaka, wameenda nchi jirani huko wanakoendesha matukio ya kihalifu, mfano kule Msumbiji. Wazazi, ni vizuri mkafuatilia nyenendo za watoto wenu walioko mashuleni. Tuungane kwa pamoja kukataa uhalifu.
Polisi Tanzania wamesema kwamba watu kadhaa wamekamatwa wakihusishwa na matukio hayo ya mashambulizi kati ya Tanzania na Msumbiji. Ukamataji huo unaendelea kwa ushirikiano wa maafisa wa usalama wa Tanzania na Msumbiji. Nyumba kadhaa ziliteketezwa moto, watu kuuawa na kujeruhiwa katika mashambulizi ya Cabo Delgado, Msumbiji. Zaidi ya watu milioni 18 wameambukizwa virusi vya korona hapa Marekani, huku visa vya maambukizi vikiendelea kuongezeka kote nchini. Hii ni kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins hapa Marekani. Marekani inaongoza kote duniani kwa idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona na vifo. Jumla ya watu milioni 18 wamethibitishwa kuambukizwa korona kufikia Jumatatu jioni na zaidi ya watu 319,000 kufariki. Maambukizi yameongezeka katika jimbo la California siku chache baada ya sikukuu ya Thanksgiving. Kufikia sasa watu milioni 1.9 wameambukizwa korona na 22,000 kufariki kutokana na virusi hivyo katika jimbo la California. Watu kadhaa wanaambukizwa kila siku. Gavana wa jimbo hilo Gavin Newsom ameonya kwamba hali ya maambukizi inaendelea kuwa mbaya sana na kuwataka wakazi kuheshimu maagizo ya maafisa wa afya. Amesema kwamba amri aliyotangaza ya watu kusalia nyumbani kwao ili kudhibiti maambukizi huenda ikaendelea kutumika. Huu ndio mwaka katika historia ya Marekani ambapo imerekodi idadi ya juu sana ya vifo hasa kutokana na virusi vya korona. Wataalamu wanasema kwamba huenda zaidi ya watu milioni 3 wakafariki dunia mwaka huu. Hali ya wasiwasi na taharuki inazidi kuongezeka katika nchi nyingi baada ya zaidi ya mataifa 40 kusitisha safari za ndege kuelekea na kutoka Uingereza na Afrika Kusini kuanzia Jumatatu. Hatua ya kusitisha safari hizo inatokana na kugunduliwa aina mpya ya virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO imesema kwamba maambukizi ya aina hiyo ya virusi vipya ni ya haraka zaidi, lakini haijafahamika iwapo vinasababisha mtu kuwa mgonjwa zaidi au kuwepo na vifo zaidi. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Mataifa zaidi yanasitisha safari za ndege kutoka Uingereza na Afrika Kusini hii leo, yakihofia kuenea kwa virusi hivyo vipya na kusababisha mamilioni ya wasafiri kukwama kwenye viwanja vya ndege na wakuu wa serikali mbalimbali kukutana kuzungumzia hatua mpya za kuchukuliwa. Maafisa wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Ulaya wanakutana hii leo kupanga mikakati ya kukabiliana na virusi hivi vipya.
Na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema wamearifiwa na Uingereza na Afrika Kusini kuhusu kugunduliwa kwa virusi hivyo vipya vya korona.
South Africa and the United Kingdom. And the United Kingdom. Viruses mutate over time. That's natural and expected.
Kubadilika umbo la virusi ni jambo la kawaida muda unavyokwenda mbele.
UK has reported that this new variant transmits more easily.
Uingereza imeripoti kwamba virusi vipya vinaambukizwa kwa haraka zaidi, lakini hakuna ushahidi hadi sasa kwamba vinaweza kusababisha vifo au magonjwa mabaya zaidi.
There is no evidence so far that it's more likely to cause severe disease or mortality.
Hatua za ghafla zilizochukuliwa zimesababisha familia na wasafiri kote duniani kuingia katika hali ya taharuki wanapojitayarisha kurudi nyumbani kwa ajili ya siku kuu ya Krismasi. Marekani imekubaliana na mashirika ya ndege kuwapima kwanza abiria kabla ya kuruhusiwa kusafiri. Usafiri wa magari, treni na malori ya bidhaa umesitishwa pia kuvuka kwenye kituo cha mpaka cha Dover Uingereza na Calais huko Ufaransa, na kusababisha milolongo mikubwa ya magari na malori na kusitisha pia usafiri wa treni. Maabiria sawa wanaendesha malori wanahofia hawatawasili nyumbani kusherehekea Krismasi, kama anavyoeleza Stanislaw Obrich kutoka Poland aliyekwama kwenye mpaka wa Dover huko Uingereza.
I have three children, wife.
Mimi na watoto watano na mke, na wananisubiri nifike kwa ajili ya Krismas. Krismas nchini Poland ni sikukuu maalum, ni mchanganyiko wa kidini na kitamaduni. Ni vigumu sana kwa sisi kutoka Poland kutokuwa nyumbani wakati huu.
Huko Uingereza watu wamekimbilia madukani kutafuta chakula kwa hofu kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa bidhaa muhimu. Wanasayansi wa Uingereza waligundua kwanza virusi hivi vipya mwezi Septemba huko kusini mashariki mwa nchi, na mshauri mkuu wa sayansi wa serikali Patrick Vallance anasema kufikia Disemba 6, asilimia 60 ya watu walioambukizwa mjini London waliambukizwa kutokana na virusi hivyo vipya. Wanasayansi wanaamini kuna aina 9 ya virusi vipya vilivyoanza kujitokeza hivi sasa kutokana na virusi vya korona, na vimetokea wakati kuna matumaini ya kudhibiti ugonjwa huo kutokana na chanjo zinazoanza kupewa watu katika nchi mbalimbali. Uğur Sahin, mwasisi mwenza wa kampuni ya biotech iliyotengeneza chanjo inayotumiwa hivi sasa, anasema wana matumaini makubwa chanjo yao itafaa dhidi ya virusi vipya.
But you feel likelihood that our vaccine works. As I said, yeah. So as a scientist, you.
Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Hii ni Duniani Leo. Hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka Somalia kufuatia hatua ya mataifa ya nje kuanza kuondoa wanajeshi wake nchini humo baada ya miongo mitatu ya kulinda amani. Nchi hiyo huenda ikakumbana na hali ngumu kiusalama wakati inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu. Somalia imekuwa ikitegemea msaada wa wanajeshi kutoka nchi zingine kwa ajili ya usalama wake tangu kuanguka kwa utawala wa Siad Barre mwaka 1991. Nchi hiyo inakabiliwa na mashambulizi ya kila mara kutoka kwa makundi ya wapiganaji na ya kigaidi. Wanajeshi kutoka Muungano wa Afrika wanaoshika doria nchini Somalia, AMISOM, wameanza hatua za mwisho za kupokeza majukumu ya kiusalama kwa wanajeshi wa Somalia kwa matayarisho ya kuondoka nchini humo ifikapo Desemba mwaka ujao 2021, kulingana na maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 2520. Marekani nayo imeanza mchakato wa kupokeza majukumu kutoka kwa wanajeshi wake walio Somalia hadi kwa wanajeshi wa nchi hiyo kwa matayarisho ya kuondoa wanajeshi wake Marekani. Marekani hata hivyo inasema kwamba itaendelea na ushirikiano wake wa kijeshi kupambana na makundi ya kigaidi Afrika Mashariki. Wanajeshi 700 wa Marekani wamepangiwa kuondoka Somalia ifikapo Januari tarehe 15, siku 5 kabla ya Rais Donald Trump kuondoka madarakani. Mshauri wa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye pia ni mume wa binti wake Jared Kushner, anazuru Morocco kutoka Israel katika safari ya kwanza ya ndege ya abiria ya moja kwa moja kati ya nchi hizo mbili tangu ziliporejesha uhusiano kati yao. Safari ya kwanza ya ndege kutoka Tel Aviv hadi Rabat ni muhimu sana baada ya Morocco kutangaza kurejea kwa uhusiano mwema na Israel mwezi Desemba. Ziara hiyo pia inalenga kuonyesha mafanikio ya kidiplomasia ya utawala wa Rais Donald Trump katika Mashariki ya Kati wiki chache kabla ya kuondoka madarakani na kupisha utawala wa Rais mteule Joe Biden. Morocco ni nchi ya tatu ya Kiarabu baada ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain kuboresha uhusiano wake na Israel mwaka huu katika juhudi zinazosimamiwa na Rais Donald Trump. Sudani pia imeahidi kushirikiana na Israel. Trump ameahidi kuunga mkono Morocco katika kupata uhuru wake magharibi mwa Sahara.
China inasema itachukua hatua za ulipizaji kisasi kwa wale wanaohusika na kuwadhuru wa China katika kujibu marufuku zaidi ya visa za usafiri kwa maafisa wa China iliyotolewa na Marekani hapo jana. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa China, Wang Wenbin, ameeleza kwamba Marekani imekuwa ikitumia visa kama silaha dhidi ya China, jambo ambalo linaingilia kati masuala ya ndani ya nchi hiyo, amesema. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema jana katika taarifa iliyotolewa inawekea marufuku maafisa wa China wanaoaminika kuhusika katika tuhuma za ukiukaji wa haki za binadamu. China na Marekani zimekuwa zikivutana mnamo mwaka mzima kutokana na jinsi Beijing ilivyoshughulikia mlipuko wa janga la virusi vya corona. Israel inaonekana inaelekea kwenye uchaguzi wa nne katika kipindi cha miaka miwili baada ya juhudi za mwisho za majadiliano kunusuru serikali ya muungano kushindwa hii leo. Majadiliano yaliyokuwa na lengo la kufikia maridhiano kuhusu bajeti kati ya vyama viwili washirika wakuu kuvunjika alfajiri ya leo baada ya majadiliano siku mzima ndani ya bunge. Wanachama wa chama cha Likud na cha Blue and White walipiga kura hii leo kupinga mswada wa bajeti na hivyo kupelekea kuvunjwa kwa bunge kulingana na katiba na kuitishwa uchaguzi mpya. Chama cha waziri mkuu Benjamin Netanyahu cha Likud na kile cha waziri wa ulinzi Benny Gantz vimekuwa vikivutana kutokana na masuala ya bajeti tangu kuundwa serikali ya muungano mwezi Mei. Wakishindwa kufikia makubaliano kufikia usiku wa manane hii leo, bunge linabidi kuvunjwa na uchaguzi mkuu wa nne kufanyika mwezi wa Machi. Mkurugenzi mkuu wa kamati ya michezo ya Olimpiki ya 2020 nchini Japan, Toshiro Muto, ametangaza hii leo kwamba gharama rasmi kutokana na kuahirishwa michezo hiyo itakuwa dola bilioni 15. Akizungumza na waandishi habari mjini Tokyo, Muto amesema gharama zimeongezeka kutokana na janga la corona kwa asilimia 22 na kwamba serikali na mji mkuu wa Tokyo zitagharimia hatua zote za kupambana na virusi vya corona wakati wote wa michezo hiyo. Mkuu huyu anasema kamati bado haijafikia makubaliano na wafadhili wa ndani ya nchi kuhusu kuongeza ufadhili wao kwa ajili ya michezo hiyo itakayofanyika hapo mwakani, lakini anasema takriban wafadhili wote wameeleza nia ya kushirikiana. Na biashara katika masoko ya hisa duniani imeshuka hii leo kwa siku ya pili mfululizo kutokana na habari za kuwepo na virusi vipya vinavyotokana na virusi vya corona. Biashara kwenye masoko makuu ya Ulaya ilishuka sana, hasa katika soko kuu la hisa la London ambapo hisa zilishuka kwa karibu asilimia 1.73, wakati hisa kwenye soko la Ufaransa zilishuka kwa karibu asilimia 2.3. Hapa Marekani, soko la Wall Street lilikuwa chini hapo jana jioni ambapo hisa za Nasdaq ilishuka kwa asilimia 1.2. Hisa za makampuni ya usafiri na utalii zimeshuka hasa hii leo kufikia asilimia 5.5, na bei ya mafuta imeshuka pia kutokana na wasiwasi huu mpya wa kuwepo na virusi ambavyo vinaambukiza kwa haraka kulingana na wataalamu, pamoja na kusitishwa kwa safari za ndege kuelekea Uingereza na Afrika Kusini.
Umoja wa Ulaya umekataa mapendekezo ya Uingereza kuhusu haki za uvuvi, ikiwa ni pigo kubwa katika juhudi za nchi hiyo kutaka kupata mkataba wa kibiashara na kujiondoa umoja huo. Uingereza iliwasilisha pendekezo kuhusu uvuvi ambalo lingepelekea thamani ya samaki wanaovuliwa na nchi za Umoja wa Ulaya katika maji ya Uingereza kuanguka kwa asilimia 30. Wiki iliyopita Uingereza ilisisitiza kwamba Umoja wa Ulaya lazima ukubali punguzo la asilimia 60, lakini umoja huo ulikataa punguzo la zaidi ya asilimia 25, zikiwa zimesalia siku 9 kwa Uingereza kuondoka soko la pamoja na umoja wa forodha. Hata kama haitakuwa imefikia makubaliano na umoja huo, wataalamu wanasema hakuna ishara za kupatikana mkataba. Uingereza inapinga matakwa ya Umoja wa Ulaya kwamba umoja huo unastahili kuwa na nguvu za kuweka ushuru kama njia ya kujibu hatua zitakazochukuliwa na nchi hiyo, hasa kuhusu sekta ya nishati, iwapo Uingereza itakosa kuheshimu mkataba wa uvuvi. Uingereza imesema kwamba imejitayarisha kukubali adhabu ya ushuru kuhusu samaki na wala sio katika sekta zingine. Hii ni Duniani Leo, tunakamilisha sehemu ya kwanza, tunapisha matangazo, tunarudi na sehemu ya pili muda si mrefu.
Hii ni Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Waandishi wa habari walio Afrika wanaofanyia kazi mashirika ya kimataifa wameunda muungano wao kwa maslahi ya umoja na kushughulikia changamoto wanazokumbana nazo kazini. Muungano huo vilevile unalenga kuboresha zaidi uandishi wa habari kutoka Afrika kwa kuzingatia demokrasia, haki za kibinadamu na masuala ya wakimbizi miongoni mwa mengine. Mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi ana ripoti kamili.
Kwa miaka mingi vyombo vya habari vya idhaa za kimataifa vimekuwa vikiangazia taarifa ambazo zinaonyesha bara lenye matatizo, upungufu na migogoro bila kutoa taswira ya ukwasi wa rasilimali zake, tamaduni na vichocheo vya kitalii vinavyolifanya kuwa ngome ya watalii ulimwenguni. Katika uzinduzi wa chama hicho uliofanyika jijini Nairobi wiki hii na kuzinduliwa na Tume ya Umoja wa Afrika, washikadau katika sekta ya habari wameeleza kuwa kuna haja kuu ya kuelezea taarifa za ukweli kuhusu Afrika. Mwenyekiti wa muungano huo Kennedy Wandera anahimiza wanahabari pia kuelezea taarifa ambazo zinatoa taswira kamili ya Afrika, sio tu umaskini, uongozi mbovu, ufisadi, vita, mifumo duni na dhaifu ya afya na maisha.
Hivyo tuna jukumu pia la kuzungumzia na kueleza mambo mengi ambayo kwa kweli yanazingatia utamaduni na uanuai wa bara la Afrika. Kuna utalii, kuna sekta mbalimbali, kuna tamaduni za watu mbalimbali, jamii mbalimbali, Kenya, Mali, Ghana na kadhalika. Na tukahisi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuzungumzia mambo kama haya badala tu ya kuangazia mizozo ya madaraka, kuzungumzia wale wanaokataa kuondoka madarakani na kadhalika.
Aidha, masuala ya ukandamizaji wa uhuru wa wanahabari pia yatakuwa yakishughulikiwa na kundi hili la wanahabari ambao wanalenga kupaza sauti dhidi ya dhuluma kwa wanahabari.
Kusafiri barani Afrika kutoka taifa moja hadi taifa lingine, hasa mataifa majirani kwa mfano, inakuwa vigumu kwa sababu ya mambo kama visa na mambo kama hayo. Kwa hivyo unapata mwanahabari kutoka Afrika Mashariki kuelekea Afrika Magharibi lazima apitie Uarabuni kule Middle East ndio aweze kuelekea upande huu. Kwa hivyo changamoto ni nyingi kupata habari ya wanahabari. Baadhi ya mataifa mengine yana usiri mkubwa sana, hawataki mambo ambayo wanafanya pale. Inaweza kuwa ni vita, inaweza kuwa ufisadi, inaweza kuwa ni mambo mengine ambayo sasa ndio wanahabari wanahitaji kuchangamkia. Inakuwa vigumu sana kupata, lakini kutokana na ule umoja wa wanahabari tunaweza kuvuka mipaka ambayo imewekwa pale na kuweza kushirikiana vizuri, na ile taarifa sasa itakuwa inaelea vyema na kwa urahisi bila pingamizi na bila tashwishi.
Many public officials regard the media as tools that can be used for public relations.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shirika hilo, mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA Hamza Mwamoyo ametoa changamoto kwa wanahabari barani Afrika kutoa nafasi kwa vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kutoa taswira mpya bara hilo kupitia vyombo vya habari. Mwamoyo anakiri kuwa ni kweli vyombo vya habari vya kimataifa vina changamoto hasa kuwafikia wakuu wa serikali kuzungumzia taarifa zinazotoka barani humo.
There are plenty of opportunities that foreign media has not taken advantage of.
Kuna fursa nyingi barani Afrika ambazo vyombo vya habari vya kigeni havijatumia fursa hiyo.
Africa, as we all know, is full of young people. This is a youthful continent, and this is a group of people driving the agenda for the future of the continent.
Ikiwa vyombo vya habari vingefuata hasa vijana, basi wangetoa habari nyingi ambazo ni nzuri, kwani itakuwa ni kitu ambacho hakijaonekana kutoka awali.
And if foreign media would follow young people with their ideas.
Wanahabari ambao wamejisajili kwa chama hicho sasa wanatoa wito kwa serikali za Afrika kutoweka vikwazo wakati wanapofanya kazi zao, kwani kufanya huko ni kudunisha bara zima na watu wake. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante Hubbah Abdi, kazi ngumu, wakati mwingine habari zinafichwa lakini wanataka wazitazame. Asante. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanataka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuyashirikisha katika maamuzi yake kabla ya kuongeza muda wa kikosi cha umoja huo kinacholinda amani DRC. Mashirika hayo yanasisitiza kwamba miaka 20 ya kuwepo kikosi cha MONUSCO nchini humo haijaleta mabadiliko yoyote ya amani. Austere Malivika anaripoti kamili kutoka Goma.
Wananchi katika eneo hili la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, wasema Baraza la Umoja wa Mataifa UN limekuwa likifanya makosa kuongeza muda wa MONUSCO Kuwepo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kushirikisha maoni ya wananchi ambao ndiyo waathirika wa kwanza katika machafuko mashariki mwa Kongo.
Kwa mambo ya security, kwa vitu ni nzuri, lakini mimi kama akina mama sione kabisa sababu gani muhula huu unaongezwa, sababu akina mama wanabakwa sana, hasa Beni, security inakuwa tena chini chini, na uoga wa kuishi ndani ya nchi unaendelea kukumba wakaaji. Sasa je, wakati wanaongoza muhula huu ni kwa kazi gani? Ni mpangilio gani ili raia tena waweze kujikuta wamekumbwa vizuri na MONUSCO? Ni kusema sisi hatuone sababu ambayo inaweza acha tena MONUSCO inaendelea baki kwa DRC, sababu ile waliosema wanaleta amani, hatuone amani kabisa imefika.
Mwito huo unajiri siku chache baada ya Baraza la Umoja wa Mataifa UN kuongeza mwaka mmoja kwa kikosi cha MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu tarehe 19 2020 hadi Disemba 20 2021, wakisema tangu kikosi hicho kipo Kongo bado usalama wa wananchi haujapatikana.
Mimi sione faida ya kuongeza muhula ya MONUSCO kubaki ndani ya nchi yetu ya DRC, kwa sababu ukisoma vitabu vyao wanasema wanakuwa na majukumu ya kuweza kulinda raia na mali ya kwake, lakini raia wanawawa kama nyama hapo Beni na MONUSCO iko hapo inakaa kitako, hakuna chochote ambacho kinaendeka, hakuna chochote ambacho raia walionichagua wanaona MONUSCO inafanya, na hiyo inakuwa kitu ambacho kinatusukuma kusema basi haina maana kubaki na MONUSCO hapo, ingawapo haifanye kazi. Ingelitakiwa MONUSCO kuweza kujiuzulu kuliko kuendelea kukula pesa ya Umoja wa Mataifa ndani ya nchi yetu DRC.
Umoja wa Mataifa uko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia MONUSCO kwa zaidi ya miaka 20 hadi sasa, huku makundi yakiongezeka zaidi kuliko wakati wowote na watu wakiendelea kuuawa katika uangalizi wa askari wao ambao ni wengi Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo.
Mnadhani Wakongomani tunashindwa kujitawala au tunashindwa kupigana na hao watu tukawamaliza? Tumeshindwa, tumeonekana kama tumeshindwa, sababu hawa wa MONUSCO wanaonekana miongoni mwa wale watu, lakini wakienda tutajitawala sisi kama sisi na tutawapiga vizuri. Bwana journalist, kuna vitu vingine ambavyo vinatutoa machozi. Miaka 6 tunachinjwa usiku na mchana. Ona bwana journalist, mkuu wa MONUSCO amefika juzi, jana watu wamechinjwa Alungupa. Niseme nini bwana journalist?
Umoja wa Mataifa unatarajia kufanya marekebisho na kuongeza askari wengine ambao watakuja kuchukua nafasi ya kikosi maalum cha FIB, huku wakishirikiana kwa karibu na jeshi la Kongo FARDC, wengine wakisema labda mabadiliko haya yaweza kuleta amani kwa wananchi iwapo watamaliza machafuko na mauaji ya mara kwa mara eneo la Beni. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Tuangazie sasa masuala ya afya, ambapo wanasayansi nchini Afrika Kusini kwa ushirikiano na Shirika la Afya Duniani wanachunguza aina mpya ya virusi vya korona ambavyo vinaendelea kuenea katika sehemu mbalimbali za dunia na kusababisha wasiwasi mkubwa. Aina hiyo ya virusi vya korona 501 V2 imegunduliwa na watafiti katika kituo cha utafiti cha KwaZulu Natal, Afrika Kusini. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Kwa mujibu wa maafisa wa afya na wanasayansi ambao wanaongoza mkakati wa virusi nchini humo, aina mpya ya virusi vinavyojulikana 501 V2 vimegundulika miongoni mwa maambukizi mapya yaliyothibitishwa katika wimbi jipya nchini Afrika Kusini.
So literally all we know is that we have these mutations.
Kimsingi, sote tunachojua ni kwamba tuna aina mpya ya mabadiliko. Hatujafanya utafiti wowote, hatujafanya aina yoyote ya utafiti na kundi lolote, Kwa kweli jinsi aina hii mpya ya virusi huenda ikawa na athari kubwa kwa ugonjwa na jinsi itakavyoathiri maambukizi au hata kuona ubaya wa virusi vyenyewe.
Or even
Aina mpya ya virusi tofauti na vile vya Uingereza inaonekana kuwa na maambukizi makubwa zaidi kuliko virusi vya awali. Wanasayansi wa Afrika Kusini wanafanya utafiti kama chanjo dhidi ya COVID-19 pia itatoa ulinzi kwa aina mpya ya virusi.
the concern is that if you have escape mutations, which look they are, those antibodies won't work.
Wasiwasi ni kwamba kama umeepuka aina mpya ya virusi ambavyo hivi viwili vinaonekana, na kinga ya kuzuia haitafanya vizuri.
So we're currently now investigating that using two kind of approaches.
Kwa hiyo hivi sasa tunachunguza mkakati wa kutumia aina hizi mbili.
The first approach is just to use samples from vaccinated individuals and see if they are effective at stopping this virus experimentally.
Mwelekeo wa kwanza ni kutumia sampuli kutoka kwa watu waliopatiwa chanjo na kuona kama zinafanya kazi kusitisha virusi hivi katika majaribio.
And the other way is to use samples from people who were previously infected.
Na njia nyingine ni kutumia sampuli kutoka kwa watu ambao awali walipata maambukizi wakati maambukizi yalipofikia kilele nchi Afrika Kusini.
I don't know if it works 1 4 is the first peak of.
Wataalamu wameonya kuwa Afrika Kusini huenda ikashuhudia kesi nyingi zaidi katika wimbi jipya kuliko ilivyoona katika wimbi la kwanza. Katika majibu yake ya kuongezeka kwa COVID-19, serikali ya Afrika Kusini imezindua masharti makali zaidi ya kufunga shughuli ambayo yanajumuisha muda wa kutoka nje na saa ambazo biashara ya pombe itafanyika na kufungwa kwa maeneo ya fukwe ambayo yanaelezewa ni hatari zaidi kwa maambukizi.
If you go back to lockdown, our economy is going to be compromised.
Ukirejea kwenye kufungwa kwa shughuli, uchumi wetu utakuwa katika hali isiyo ya kawaida.
We saw what it did earlier this year.
Tumeona kitu gani kimefanyika mapema mwaka huu.
So many businesses were shut down, so many jobs were lost, and that's not good.
Biashara nyingi zimefungwa, kwa hiyo ajira nyingi zimepotea.
People have families, have people to take care of.
Hilo si jambo zuri. Watu wana familia, wana watu wa kuwahudumia.
So if we were to go to that again, I think it will take a very huge knock on the
Kwa hiyo kama tukirejea katika hali hiyo tena, nadhani itakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa uchumi.
Nchi ina zaidi ya watu 8,500 waliolazwa hospitali wakiwa na COVID-19. Wamevuka idadi ya juu ya awali ya rekodi ya 8,300 ya mwezi Agosti. Hadi hivi sasa kuna kesi za virusi 912,477 ambazo zimerekodiwa nchini Afrika Kusini, ikiwemo vifo zaidi ya 24,000. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asante Hadija Riami, dunia imevurugika kweli. Tunakomea hapo kwa leo. Uwe na usiku mtulivu. Jina langu ni Kenneth Bwire.